Wanazuoni wametangaza kugunduliwa kwa mnyama aina ya fisi mwenye madoa katika eneo la kusini mashariki mwa Misri, jambo linaloashiria mara ya kwanza kwa spishi hii kuonekana nchini humo baada ya miaka 5,000. Tukio hili la nadra lilitokea katika Wadi Yamib, takribani maili 19 kutoka mpaka wa Misri na Sudan na takribani maili 310 kaskazini mwa maeneo yanayojulikana kama makazi ya fisi wa madoa nchini Sudan. Fisi huyo alikamatwa na kuuawa na wenyeji, jambo lililowashangaza wataalam. Majibu yangu ya kwanza yalikuwa kutoelewa hadi nilipoangalia picha za video na mabaki yake, alisema mtaalamu wa mazingira Abdullahi Nagi kutoka chuo kikuu cha Al-Azhar cha Misri. Nilipoona ushahidi nilishangazwa kabisa. Lilikuwa jambo lisiloweza kutarajiwa kabisa nchini Misri. Fisi wa madoa ni wanyama asilia wa Afrika ya Sub-Sahara na ni wanyama wa kundi wanaoishi katika mazingira mbalimbali ndani ya Afrika. Hata hivyo, kugunduliwa kwa fisi huyu kunaleta maswali kuhusu jinsi mnyama huyo alivyofika katika eneo hilo lisilotarajiwa. Nagi na wenzake wanadhani kuwa tukio la hali ya hewa la kipekee linaloitwa Active Red Sea Through linaweza kuwa limefungua njia ya uhamiaji. Tukio hili la hali ya hewa linalotokea wakati upepo kutoka mashariki unapovuma juu ya milima inayozunguka linajulikana kusababisha mvua kubwa na mafuriko ya ghafla. Wataalamu wanaamini kuwa mzunguko wa hali ya hewa unaotokea mara moja kwa muongo unaohusiana na Active Red Through umeongeza mvua katika mpaka wa Misri na Sudan, hivyo kuongeza ukuaji wa mimea na kuunda njia ya uhamiaji kwa wanyama. Picha za satelaiti za kihistoria za eneo hili zinathibitisha kwamba eneo hili limekuwa na ukuaji mkubwa wa mimea katika miaka ya hivi karibuni, labda ikitoa majani ya kutosha kwa wanyama wa malisho kusaidia fisi kwenye safari yake. Ukweli kwamba eneo hili la njia limekuwa na hali rafiki kwa mazingira na kutoa njia rahisi kupitia barabara kuu huenda ukaelezea jinsi fisi alivyofika hadi kaskazini hii, alisema Nagi. Hata hivyo, sababu ya safari yake ndefu hadi Misri bado ni siri inayohitaji utafiti zaidi. Fisi wa madoa wanaojulikana kwa safari zao ndefu, mara nyingi wakitembea hadi maili 17 kwa siku, wakati mwingine wakifuatilia uhamiaji wa mifugo inayosimamiwa na binadamu. Katika kesi hii, mnyama alifuatilia baada ya kuua mbuzi wawili wa wenyeji katika eneo la hifadhi la Elba ambalo ni hifadhi ya kitaifa. Matokeo haya si tu ya changamoto mtazamo wetu kuhusu maeneo ya fisi, bali pia yanasisitiza jinsi mabadiliko ya hali ya hewa ya kanda yanavyoweza kuathiri mifumo ya uhamiaji wa wanyama. Timu inashauri kuwa mabadiliko katika mifumo ya mazingira ya eneo yanaweza kuwa yamechangia katika safari isiyotegemewa ya fisi kuelekea kaskazini. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.